Mimi naitwa Jamaldini Abu, ni mwandishi wa habari wa TBC mkoa wa Singida, lakini ni mwezeshaji wa haya mafunzo ya usalama wa waandishi wa habari. Mafunzo haya yalitolewa na UTPC kwa kushirikiana na IMS kwa wawakilishi wa waandishi kwenye baadhi ya mikoa, na kwa awamu hii ya kwanza ilikuwa ni mikoa 15, waandishi 15 kutoka mikoa 12 ndio ambao waliwezeshwa kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kuwajengea uwezo waandishi wengine juu ya usalama wa waandishi wa habari. Kwa ambacho tumekifanya hapa ni mwendelezo wa kile ambacho kimefanywa na UTPC kwa kushirikiana na IMS kuwawezesha waandishi wa habari juu ya usalama wa waandishi wa habari mahala pa kazi. Na hii tunatambua kwamba katika tasnia yetu na changamoto nyingi, waandishi wa habari wanakumbana na matatizo mengi. Kuna wengine wanaumwa magonjwa ya ndani ya kihisia na nini, lakini madhira mengi yanawakumba waandishi mahala pa kazi. Kwa hiyo kwa kutambua usalama wa mwandishi pa kazi, kwa sababu tunatambua mwandishi akiwa salama, basi habari inayotoka itakuwa salama. Kwa hiyo tumewawezesha waandishi ama tumetoa elimu hii ya usalama wa waandishi mahala pa kazi, ili mwandishi akiwa salama, habari zitakazotoka zitakuwa salama kwa manufaa ya jamii yake. Kwa hiyo tumeangalia kwenye maeneo ya kisaikolojia, usalama wa kisaikolojia, lakini tumeangalia pia maeneo ya physical, usalama wa mwandishi physical, lakini na maeneo ya usalama wa mwandishi mtandaoni, cyber security. Ndio maeneo ambayo tumeyafanyia siku ya leo.
Jina langu ni Abdul Bandora Ramadhani, natokea Bandora Media. Kimsingi kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa, lakini pia kuendelea kutujalia kuwa na afya njema kabisa. Kipekee ni mshukuru Jamaldini Abu, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakileta mawazo mengi kwenye tasnia yetu hii ya habari ndani ya mkoa wa Singida, lakini pia kwa hiki ambacho tumekipata leo kama waandishi wa habari, kama vijana ambao tumekuwa tukifanya kazi hizi katika nyakati tofauti tofauti, tumepata uelewa mkubwa sana, lakini pia ni kitu kizuri kikubwa sana ambacho kwa nyakati ambazo tunaelekea za uchaguzi, maana yake ametupa mwanga mkubwa, lakini pia tumejua namna ya matumizi sahihi ya vifaa vyetu ambavyo tumekuwa tukivifanyia kazi kila siku, lakini namna ambavyo tunaweza kujikinga tukiwa katika shughuli zetu za kila siku za uandishi wa habari, namna ambavyo tunaweza tukatengeneza muonekano wetu tukiwa tunaenda kwenye kazi hizi ni jambo kubwa sana. Lakini pia sisi kama vijana tunaomba hivi vitu viwe mwendelezo, isiwe leo tu, kwa sababu shughuli hizi zipo kila siku. Kwa hiyo kama ameweza kufanya hivi Jamali na watu ambao wamemsupport, tunaomba waendelee kutoa support kwa watu wengi kama Jamali, ili tuweze kuwa tunapata uelewa huu ambao unazidi kutuongezea uwezo na ufanisi katika kazi zetu za uandishi. Na kwenye eneo ambalo tunaelekea la uchaguzi ni eneo sahihi sana, ni wakati sahihi sana sisi kuendelea kupata elimu hii kwa maslahi mapana ya jamii, lakini kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania.
Jina langu ni Edina Malekela, ni mwandishi wa habari naifanya kazi mkoa wa Singida na kampuni ya magazeti ya serikali. Kwa mafunzo haya ambayo tumepewa siku hii ya leo tukiwa katika ofisi hizi za waandishi wa habari mkoa wa Singida, binafsi nimepokea kwa upana zaidi kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui kwa namna moja ama nyingine, lakini kupitia mafunzo hayo nimeweza kuelewa kwamba kuna vitu vya muhimu sana kama mwandishi napaswa kuvizingatia hasa katika utekelezaji wangu wa majukumu. Lakini pia kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kuna vitu kama mwandishi wa habari natakiwa kujihadhari navyo katika kutimiza majukumu yangu, ikiwa katika kutekeleza majukumu yangu hasa katika upande wa usalama. Usalama wangu ni muhimu zaidi kuliko shughuli ambayo nakwenda kuifanya. Vipo vitu vingi ambavyo tunavipitia sana sisi waandishi wa habari, hasa madhila haya katika nyakati hizi za kuelekea katika uchaguzi. Kwa hiyo kama haujui kitu ambacho unakwenda kufanya, lazima uingie katika madhila. Sasa tunavyokuwa tunapewa mafunzo haya mara kwa mara, inatusaidia sasa kukukumbusha kwamba we ni mwandishi wa habari, mipaka yako ni ipi, kazi yako inakomea wapi, ni vitu gani vya kujikinga navyo ili usiingie kwenye madhila.
Yes, mimi naitwa Elikana Obedi, nimetokea East Africa Radio, East Africa TV. Of course leo nimepokea mafunzo haya kwa nafasi kubwa zaidi kutokana na muda ambao tupo katika wakati wa uchaguzi. Of course uandishi wa habari ni sehemu nyeti sana, kwa sababu ukiwa sehemu hii, kwa mfano Singida, watu ambao wako Dar es Salaam, wako Dodoma, wako sehemu fulani, wanatamani kuona kitu ambacho kinaendelea hapa mkoani Singida. Kwa hiyo vitu ambavyo tumejikumbusha kujilinda kama mwandishi wa habari, kufanya kazi kwa usahihi kwenye wakati kama huu, elimu ambayo tumepatiwa na mkufunzi Jamal inaturahisishia sisi waandishi wa habari kufanya vitu kwa ufanisi sahihi kuelekea katika sehemu nzima ya uchaguzi wa mwaka huu 2025.